Si mbaya, lakini uwe mwaminifu, maana hata mimi mwenyewe hapa nilipo nishafanyiwa hiyo madhara.
Ndiyo mheshimiwa. Eh, nilikuwa mwaminifu kabisa. Aya, sikukani mami, hebu niambie eh.
Nimeona nimeona nguo si siku gani, simama wima,
Okay. We, eh,
naagiza nguo, ikiletwa ni nguo ya mtoto mdogo, na ukirudisha haumpati hata huyo mwenye kuuza.
eh. Huyo naweza akakwambia ni nani? Kasioki. Kasioki ndiye anafanyanga hizo kazi.
Sikukwambia uniambie. Kwa hivyo hii mambo ya kuuza online na unajua hakika kwamba ile kitu unatangaza sio utapeana, ni makosa.
Eh, ni kweli. Ni kweli.
Koti imekufunga kifungo cha miezi 6, na wakati mwingine tena ukifanya biashara hiyo ya ulaghai tena
Yaani mami tu kwa sababu ya panti tu.
sasa,
Kapanti katoko namna hivi mheshimiwa.
na si wewe mwenyewe ndio ulitangaza ukauza
Miezi 6. Kapanti. Na, okay.
hiyo hiyo na hiyo sijui bra.
Okay, kapanti ni miezi 6. Na hii na pla ni miezi ngapi?
Sasa nimekwambia koti hii imekupata na hatia, na nikisema hivyo ni kulingana na hizo vitu ulifanya, hiyo panti na hiyo bra miezi 6, na ukitoka uweke amani.
Pla ni ya miezi ngapi basi? Vitu ndogo namna hivi. Eh. Eh.
Ukipatikana na kosa ingine kama hiyo ya kuuza hizo vitu, koti hii itakuchukulia hatua kali.
Mama na, okay, sawa nimeleta hizi umeona. Na che ile hainanga ile inapita tu ile ya kamba kabisa. Hiyo utanifunga miaka ngapi hiyo? Sasa kama hizi zenyewe unanifunga hiyo miaka.
Sasa hii umefungwa kwa sababu ya kupokea pesa kwa njia ya udanganyifu.
Ah, mama hata wewe huko you are not fair. You are not fair. Okay, wachana na hii. Okay, na afuongo ile kupwa hiyo kupwa
Sasa hiyo ni nini sasa?
utanifunga miaka ngapi? Afuongo ni ile kupwa oversize mheshimiwa.
Na si ndio ungemletea huyo ambao ulikuwa umeitiwa kumwona yeye ni oversize,
Kwa hivyo ningemletea hiyo ungenifunga.
aungeshikwa.
Na mbona hukuniambia mapema hata hiyo?
Tulikuwa na wewe.
Hii ni kunisingizia tu because of something small.